Na hapa tunazungumzia zaidi sana waongozi wanaoongoza nyimbo za vitabu katika kanisa. Kwa hivi viongozi wa nyimbo mnaoongoza nyimbo za vitabu kanisani, msikose Biblia, kitabu ya Roho ya Unabii, kanuni ya kanisa, usikose pia kitabu kya wimbo, na ikiwezekana uwe hata na projecteur, uwe pia na mwongozo wa idara yako ya uimbaji, uweze kuwa pia na orodha ya waimbaji wote. Na hapa napozungumzia waimbaji wote ni wale ambao mnatumika nao katika kazi hii ya kuweza kuongoza nyimbo za vitabu, ni wale wanaoitwa waimbaji hapa katika sehemu hii ambayo tunaizungumzia, sio waimbaji wale ambao wanakuwa katika makwaya. Kwa hivi unakuwa na kazi ya kutoa semina na mafunzo kwa washiriki wa kanisa namna ya kuimba nyimbo za Kristo. Ukiona nyimbo za vitabu ama za hymne louange kwa wale wa Kifaransa ama louange à l'Eternel zinaimbwa vibaya, omba wazee uandae semina, na hiyo semina itahusu tu namna ya kuimba nyimbo, kwa sababu katika makanisa mengi kabisa nyimbo zinaimbwa vibaya. Sio tu vibaya kutamka, lakini watu wanaimba kama wanalala usingizi. Hauwezi kuona kabisa watu wanaimba nyimbo na zinaleta utamu wake. Kwa hivyo naweza kufanya semina ili kuwafikisha watu katika hiyo hatua ya kuweza kuimba nyimbo za vitabu vizuri katika makanisa. Unakuwa pia na kazi ya kuwa mfano bora kwa kuunga mkono idara zingine na programu zingine za kanisa, kwa sababu kuna wengine waimbaji ama wapiga mikono kanisani, wale waongozi wa nyimbo ambao wanahusika tu na mambo ya wimbo. Katika programu zingine za kanisa hauwezi kumuona, yeye tu anahusika wakati ambao kunakuwa wimbo. Kwa hivyo uweze kuwa mfano mzuri unapohusika katika programu zingine zote za kanisa. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kupanga mpango wa mwaka, kwa sababu hata katika idara hii unakuwa pia na kazi ya kuandaa bajeti ama mpango ya kile kitakachotendea katika idara hii. Inaweza kuwa mpango wa kuweza kununua pengine vitabu vipya, mpango. Kuna hata wale ambao wananunua vitabu vingi vinakuwa kanisani na vinaweka kwenye viti, na watu wanapoingia kila mtu anakutanisha kitabu ya wimbo kwenye kiti yake. Kwa unaweza kufanya mpango namna utakavyoona kufatana na uwezekano wa kanisa ambalo unaongoza nyimbo ndani yake. Wewe ni mmoja wa wahuduma wa muhimu kanisani, na hili natamani tena nirudilie sana, wewe ni mmoja wa wahuduma wa muhimu kanisani. Kwa hivi waongozi wa nyimbo, musiweze kufikiri kwamba hamuna kazi nyingi kanisani. Wewe ni mmojawapo ya huduma wenye maana. Unaweza kataa kuhubiri, lakini kazi unayoifanya ni kazi kubwa sana unapoendelea kuongoza nyimbo za Kristo katika kanisa. Na ukijua hii, endelea kuomba Mungu akupatie nguvu kila wakati na kupenda kabisa kazi hii, kwa sababu inakuwa kazi ya muhimu sana, kwa sababu nyimbo ni mojawapo ya sehemu muhimu katika ibada. Hata Biblia inasema kwamba anayeimba anaomba mara pili. Tunasema hapa kwamba uimbaji ni ibada, hivyo hakikisheni kuwa washiriki wametimiza ibada hii kama inavyotakiwa kila siku za ibada. Wakati ambako umesimama na kuanza kuongoza nyimbo za vitabu, unakuwa sawasawa na mhuduma ambaye anahubiri, kwa sababu nyimbo ni sehemu muhimu ya ibada, na ingefaa washiriki wa kanisa uhakikishe kwamba kipindi hiki ya nyimbo ambayo kimepewa kanisani kiweze kuonekana kwamba kimekuwa kabisa kipindi cha ibada na watu wameingia katika ibada, sio tu kipindi ambacho watu wanaweza kama ni pumziko tu, tunapumzika. Hapana, tunamwabudu Mungu katika nyimbo. Kwa hivi kuongoza nyimbo katika mikutano yote inakuwa ni kazi yako. Wakati ambao kanisa inaandaa mikutano yote, usiweze kukosa hapo kwa ajili ya kuweza kuongoza nyimbo. Kuna ibada za Sabato, usikose. Vipindi vya Sabato jioni usikose. Ibada ya kufunga na kufungua Sabato, wewe ni mwongozi wa nyimbo. Ibada katikati ya juma ni wewe. Huduma za ndoa ni wewe. Majisi kama ni kilio kanisani ni wewe. Meza ya Bwana, nyimbo zote ni wewe unaongoza. Ubatizo ni wewe. Mashauri ya kanisa ni wewe. Huduma zote hizi zinahitaji kiongozi wa nyimbo. Kwa hivyo watu wasikue katika ibada na kujikuta tu kwamba wametoa namba na kumekosa yule ambaye ataweza kuongoza namba hii. Hapo utakuwa umeingia katika kosa kubwa. Mikutano yote ambayo kanisa imeandaa, kama kuna nyimbo zitakazoimbwa, jua kwamba wewe ni mwongozi na uonekane pale katika ibada zote. Uweze pia kuhakikisha kuwa kuna kuweko na programe za wale waimbishaji, kwa sababu hapa tunazungumzia mkuu wa idara na hawezi kuwa yeye peke, anakuwa kiongozi na anakuwa na wengine waimbishaji wa nyimbo ambao wanaongoza nyimbo katika kanisa, wanaweza kuwa tatu ama nne. Kwa hivyo weka ratiba yao ijulikane ni nani atahudumia katika ibada ya siku fulani katikati ya juma, kufungua sabato, kufunga sabato, sabato asubuhi, sabato mchana. Hiyo ratiba iweze kujulikana na ni wewe mwongozi wa hiyo idara ambaye unahusika na kufanya na kuandaa hiyo ratiba. Na hapa tuweze kujua kwamba wakati unakuwa kiongozi wa nyimbo, unakuwa mhuduma kama watu wengine wa huduma ambao ni mapasta na wengine wanaotumia kanisani wazee. Kwa hivyo inakupashwa kuweza kufika kanisani mapema. Na hapa hata wanasema kwamba ni wao waweze kuonekana kanisani wa kwanza, muweze kutangulia kanisani wa kwanza, na hakikisheni kwamba mumetoka wakati programu zote zimeisha, kwa sababu katika programu zote kunaweza kuhitajika wimbo na kusikose yule atakaye ongoza wimbo huu. Jambo lingine, wewe ni mhuduma kama wengine wa huduma kanisani. Kwa hivi ujiandae kabisa vizuri zaidi sana katika mavazi na muonekano wako mbele ya watu wa Mungu. Unapopita mbele kwenda ongoza nyimbo, na wakati umeweka katika programu ya kuongoza nyimbo, jichunguze vizuri, umevaa namna gani, umejipamba namna gani, muonekano wako unapokuwa hapo mbele unaanza kuongoza nyimbo, unaweza kuharibu hata ibada. Watu wanapokuona tu ibada inachafuka kwa ajili ya muonekano wako mbaya. Kwa hivyo usiweze kuwa kikwazo kwa watu wa Mungu wakati wanapokuona unapopita huko mbele na umeonekana namna nyingine ambayo haitasaidia. Kama kanisa linakuwa na projekteur na wale watu wanaotumia vile vitu ili kuweza kuwapatia namba ambazo zitaweza kuimbwa katika ibada na kuhakikisha kwamba namba hizi zimejulikana vizuri. Kama ni projekteur, ni namba ambazo zimeandikwa na kusiweze kuwa mchafuko katika ibada. Katika programu hii ya uongozi wa nyimbo, kitu kinakuwa kizuri wakati kunakuwa harmoni. Kunakuwa vitu ambavyo vinaenda vizuri. Unatoa namba, wakinanda anachukua na waprojekta anaweka kwenye ukuta. Hiyo harmoni inaleta uzuri kabisa na ubora katika huduma ya nyimbo. Lakini unapoleta namba, wakinanda kwanza hajue hata game, anaanza kuuliza ni namba ngapi. Ile wakati anatafuta namba hajue game, akianja game inakuwa juu ama chini, unamwambia tena inakuwa B bemole, A bemole na mambo mengine. Sasa hiyo ukosefu wa harmoni katika kanisa inachafua ibada. Lakini mupange pamoja wa projecteur na wakinanda na wakuimbisha nyimbo. Kwa hivyo unapotaa tu namba, anajua deja game, anajua na namba, munaanza pamoja na wa projecteur anaweka kwenye ukuta, mambo inaenda vizuri, na hapo tena kwamba ibada imekuwa nzuri zaidi. Na jambo lingine, kabla ya ibada haijaanza, ni wajibu wako wewe kama mwimbaji ama mwongozi wa nyimbo kuwasiliana na mhubiri ili uweze kujua ni nyimbo gani ambazo mhubiri ameziandaa. Wakati umepata hizi nyimbo, fata tumia wa synthesizer na ule wa projecteur ili wajue kwamba wimbo ambao mhubiri ameandaa ni wimbo fulani. Na kama pengine haujue huu wimbo, andaa mara moja mwingine mwongozi wa wimbo ambaye anajua huu wimbo atakaouongoza, kwa sababu unajua katika kanisa zingine mwimbaji anapita mbele, hata yeye mwenyewe hajue wimbo ambao utaimbwa. Akisha andone tu anaanza kupoteza watu katika wimbo. Kama ni wimbo ambao haujui, haufahamu, ni bora uweze kumpatia yule ambaye miongoni mwa timu yako unafikiri kwamba anaweza kuongoza wimbo ule. Na ingekuwa bora, bora katikati ya juma, nyinyi viongozi wa wimbo muweze kuwa mnakutana, mnatafuta nyimbo zitakazoimbwa na mnajifunza hizi nyimbo pamoja, kwa sababu huyu anaweza kugonjwa, kama mliandaa pamoja, mwingine ataongoza nyimbo pasipo tatizo. Kwa hivi ni kazi ambayo tusikamate kwa rejareja na kuja kutokelea kanisani pasipo maandalizi yoyote. Unaanza kutafuta tu namba pale pale kwa altari, tukamate namba fulani. Unapoona juma na mnapoandaa muweze kuwa timu yote ya waimbishaji, mnaandaa nyimbo zitakazoimbwa, mnajifunza zile nyimbo, mnaangalia ugumu wake. Kama ni nyimbo zitakazofundishwa kanisani, mnaziandaa. Katika hali hii mtaona ibada kabisa ya nyimbo itakuwa nzuri sana na yenye kupendeza na yenye kubariki watu katika kanisani. Ni bora uweze kufanya bidii kuweza kuelewa mfumo wa uimbaji katika kanisa wa Kiadventisti, zaidi sana kuweza kuelewa namna nyimbo zimetungwa, ili usiweze kupotosha na kuharibu nyimbo ambazo zilitungwa vizuri. Uweze kuzielewa na kutafuta hata wale ambao wanajua muziki Wakusaidie kuelewa nyimbo fulani fulani ili zisiweze kuharibiwa, kwani nyimbo nyingi sana zimeharibiwa mara tu waongozi wa nyimbo wanapotumia juhudi ndogo ya kuweza kutafuta kujua namna gani nyimbo zinaimbwa. Jambo lingine ni kuhakikisha kuwa kanisa lina ubao wa kuweza kuandika namba za nyimbo, na katika makanisa fulani ubao zinakuweko, lakini katika kanisa zingine ubao haupo. Nyimbo zinawekwa kwenye ubao na watu wanajua kwamba nyimbo zitakazoimbwa leo ni hizi na hizi na hizi, na hii inachangia kabisa katika ubora wa ibada, kwa sababu unapotaja namba watu wamejua tayari, wameandaa, na inasaidia kuweza kuokoa hata muda na mambo yanakuwa mazuri, na inaonyesha pia kwamba mliandaa, kwa sababu mnapoweka, na hii inakuwa ni kazi yako kama mwongozi wa nyimbo kanisani. Unakuwa pia na kazi ya kuwafundisha washiriki nyimbo mpya, ikiwezekana kila Sabato, na kuwa na malengo ya kila robo na nyimbo kadhaa, ili baada ya mwaka washiriki wawe wamefahamu nyimbo nyingi. Kila Sabato jitahidi ufundishe wimbo mpya, ili yule mshiriki ambaye alihudhuria Sabato za mwaka mzima aweze kuwa amejua nyimbo nyingi, na hivyo ndivyo watu wanajua nyimbo. Kwa hivi Mungu awabariki tena wale waimbaji wote, Mungu awabariki wanaosimamia idara ya kaya na familia. Hayo ndiyo mashauri ambayo tumeandaa kwenu kwa siku ya leo, na tumezungumzia idara mbili. Mungu awasimamie katika kazi hii. Kila mmoja akijua jukumu ya kazi yake aitende kwa uaminifu na mbele kwa kishindo kikubwa. Tunatarajia tena mafanikio mazuri na makubwa katika mwaka huu. Tunaomba na tunahitaji kwamba Mungu awawezeshe kuweza kutekeleza jukumu zenu vizuri, akiwabariki, akiwapatia afya njema na akiwashikilia kwa mkono wake, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa kazi, sisi tu ni vyombo mikononi mwake. Kwa hivi tukubali kuongozwa naye katika kazi yote, tukubali kuongozwa naye, na mahali tunakutanisha tumelemewa, tumuite yeye, kwa sababu yeye atatuwezesha. Tunawatakia kazi njema katika jina la Yesu Kristo, amina. Tenda na haya yote ni kwa ajili ya kuweza kujenga kanisa lako ambalo ni mwili wako mwenyewe. Tunawaombea wote ambao tena wamekubali kazi hizi, hata kama wanakuwa na udhaifu, lakini moyo wa utayari walio nao utaweza kuutumia ili kazi yako iweze kutendeka. Ukawashikilie, ukawapatie maarifa, ukawaongoze na ukawabariki, kwa sababu umesema kwamba wanaotenda kazi yako na kushughulika na kazi yako, na wewe unashughulika nao. Timiza ahadi hizi kwa watumishi wako wote ambao wamekubali kukutendea kazi mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Simama, tangaza, tangaza Injili, angaza walio.